Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jamani, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hamjambo nyote, mko salama? Kuna maombi tulikuwa tunaomba zamani, na yale maombi yalikuwa mazuri sana na tuliyapenda sana. Ni kweli si kweli?
Hariho amasengesho twasenga kera,
Mahala pako wana wa Mungu na Ibilisi naye yuko hapo. Lakini je, mnakubali hayo? Walikuwepo wakati ambapo Kristo hajafanya kazi aliyoifanya pale kwenye mateso yake, kwenye mti wake. Mti ule wa mateso ambao duniani wanauita eti msalaba. Ni hapo ambapo yaliisha.
Aho niho vyarangiriye.
Tuko pamoja?
Amen.
Ni hapo, kwa sababu kabla yake Biblia inatuonesha eti wana wa Mungu walipoenda kujihuzurisha mbele za Bwana na Ibilisi naye akaingia pamoja nao. Ni kweli si kweli?
Imbere yaho niho ijambo rivuga ngoho abana b'Imana bari na Satani ntiyahimigwa.
Hapo nilikuwa ukitazama kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kianzia aya ya 6 utayapata hiyo.
Igitabo ca Yobu igice ca mbere,
Wakati Yesu Kristo Bwana wetu anakutana na yale mateso, akaenda mtini, alisema nini?
igihe umwami wacu Yesu Kristo yahuye n'ibigerageza akagenda ku giti avuga ati byose birarangiye.
Yote yamekwisha. Haleluya. Shetani atakujaja kati yenu na Roho Mtakatifu, na ni wawili wasiokaa pamoja. Kosoeni maombi yenu.
Amen. Yesu atusaidie.
Kosoeni. Haiwezekani kiwana wa Mungu eti wawe kwa leo uko na Roho Mtakatifu, shetani aje anapita wapi? Wapi? Mlango upi? Haupo, hana nafasi. Unapotamka unampa kiwanja wewe, anafika anakuja, maana umeshamkubalia.
Iyo watuye uhaye ikibanza umugwanizi ko uba wameme.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani hayuko hapa.
Oh, kubw'ivyo mw'izina rya Yesu Kristo Satani ntari ngaha.
Kwa jina la Yesu hayupo. Mwe mnakosoa maombi. Sema mahala wana wa Mungu walipo, wanakuwa na furaha, wana Roho Mtakatifu, Bwana wao yuko pamoja nao.
Tweduko mwe mukosha aho abana b'Imana bari hariho mpwemu yera kandi hari uburinzi.
Tosha hiyo. Yesu alisema. Je, mnakumbuka sehemu alisema Bwana? Akasema, ya, wacha nikuoneshe. Nasikia wivu sana, nasikia wivu sana. Wivu sana. Anasema kwenye Yohana 14 aya yake ya 30. Bwana anasema eti mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Bwana Yesu atusaidie.
Yohana 14 murongo wa 30 aravuga ngo sinkivugana namwe vyinshi kuko umwami w'isi ari mu kuza, yamara muri jewe nta kintu ahafise.
Hana kitu kwangu.
Amen. Nta kintu.
Maana yake kama hana kitu kwa Yesu, kwako analo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Angalia 12, Yohana sura ya 12
Yohana 12
aya yake ya 33.
umurongo wa 33,
Neno lina 31.
umurongo wa 31.
12 Yohana aya yake ya 31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu.
Ngo none ubu iyi si iciriwe kwiteka, none ubu umutware w'iyi si agira ahindigwe hanze. Amen.
Amen. Atupwe nje. Maana yake nini?
Atere bisiguri
Yesu alikuwa na maana kusema nikishaenda mtini nitawakokota wote kwangu. Kwa hiyo mfalme wa duniani atatupwa nje. Sasa akishatupwa nje ana neno kwako?
ati ninamara kubambwa ku giti umugwanizi ari buteregwe hanze. Maze guteregwa hanze nta jambo bagifiseko.
Ndio maana ukitaka kusema au kuomba, jua neno utatamka la kukupa uwezo, la kukupa mamlaka, ya kukupa ushindi, ya kusababisha uwe hivi uwe vile.
Nico gituma ugomba gusenga umenye ingene watura ijambo ririmo ubushobozi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pana Bwana unajua Bwana unajua.
Yesu urazi, Yesu urazi, Yesu.
Shetani ananionea, nisaidie Bwana. Akusaidie, shetani anakuonea. Tangu lini shetani akakuonea? Na Yesu amesema nimewapa uwezo na mamlaka ya kukanyaga inge na skorpio.
Kuva ryari usenga ufise ubwoba ngo Yesu arambonera, kuva ryari ari bukubonere kandi yaravuze ngo ndabahaye ubushobozi.
Haleluya. Ameshawapa.
Yarabahaye ubushobozi.
Vipi atakupa kisha we useme tena anakuonea?
Yoguha gute hanyuma uvuge yuko akubonera?
Sekane. Siku moja nilikuwa wakati kwenye ukimbizi Kongo hapa.
Turi impunzi muri Kongo, twahungiye muri Kongo.
Nikaingia kanisa moja ambapo wana uhakika kama wachawi hapo, wachawi wa hapo wamesha neutralize, yani walishavunja vunja, yani wana nguvu kubwa. Nikasimama nikapewa neno, Bwana akataka ili wasikie.
Noneho ngenda gusengera mu ishengero rimwe aho abarozi basinze imizi biganziye.
Kongo hapo,
Noneho
mahala ambapo Mkristo akimwona mchawi ndo
aho umukristu abonye umurozi ahinda agashitsi,
anaenda jambo mama. Yeye ndo anamhesabu, anamsabai mchawi kwa huruma, kwa upendo, yamkini asije akamroga.
we ariko arikundwa kaza ku murozi amuramutsa kugira ngo ntazi kumuroga.
Asimrogi. Nisimama nikamwambia sikilizeni, najua mna wachawi wengi hapo.
Je narahagurutse mu rusengero ndavuga nti ati ndazi yuko ngahari abarozi, abarozi, abarozi mwese nimuhaguruke mundoge, nimundoge mwese,
Enyi wachawi wote, wachawi wote simameni mroge. Rogeni nyinyi wote. Nyote simameni mroge.
mwese muhaguruke.
Mkiisha roga mumeshindwa.
Nimwamara kundoga mukananirwa mukizwe.
Muokoke. Bwana Yesu atusaidie.
Mwambie Yesu adufashe.
Muokoke.
Mukizwe.
Wachawi wao wanaishi hapa, wapiga bao wa Buyenzi nao wakasema unaona ametushinda, tukalete wengine. Wakaleta Waarabuni, wakaleta sijui anayekubalika Waarabuni, anayekubalika Tanzania, wamemtoa kani Sumbawanga kama ni wapi kule.
Abo ngaha mu Buyenzi nabo bamaze kunanirwa bazana abarozi bavuye mu mihingo yose, mu Barabu, muri Tanzania, abarozi bazi cyane nabo muri Kongo bari abo nabo, abo n'ukuri ibikorwa byabo biremewe, ngo baje i Bujumbura ngo bandoge jewe.
Bakasu wamekwenda wametoa mchawi mwingine wanayesadikika Kongo, watano. Eti hawa ndio wanakubalika mashuhuri. Wanakubalika mashuhuri. Eti wanakuja Bujumbura waniroge mimi. Nilicheka tu sana tu.
Nara
Hawa wachawi wamechoka maisha yao hao.
atabarozi
Wamechoka na maisha.
ubugingo bwabo burahuye,
Wamechoka na maisha.
barushe no kubaho.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa wamechoka hao.
Barushe
Wanakuja kuniroga mimi.
baje kundoga je imbere yuko bandoga baroge Yesu Kristo.
Kabla waniroge, wamroge Kristo kwanza. Mwambie jirani yako hakuna atakaye kuweza. Mbele ya kukuroga watamroga kwanza Kristo kama wataweza.
Nta uri bugushobore imbere yo gushobora babanze bashobore Yesu Kristo, ntibishoboka.
Hawakuwezi wewe. Mbele ya kuweza wamroge Kristo kwanza. Je, Yesu anaweza karogeka?
Mbega Yesu yoro
Ndipo tunaambiwa eti tumewekwa kwenye ulimwengu wa roho juu mahala Kristo alipo.
twabwiye yuko twashizwe hejuru aho Yesu Kristo ari.
Haleluya. Sasa huyo mwenye atatoka duniani mchawi,
Uwari buve mu isi umurozi none arengana iki kirere, arengana izuba, arengana ukwezi, arengana izuba, no asange aho Yesu Kristo ari kumwe nanje.
apite anga hili, apite jua, apite mwezi, apite jua, apenyeze, amkute Kristo mahala mimi na wewe na Kristo tumekaa, alafu eti aje atutoe, aje aseme Bwana Yesu unakuja kumroga huyo fulani.
Hanyuma uwo muraza avuga ati nje kuroga uyu muri kumwe.
Hii kweli inaingia hiyo?
Ivyo birashobora kwinjira, ivyo ntibishobora gutahura.
Haingii. Mwambie jirani yako wewe haurogeki.
Wari umwegeranye wewe nturogeka kirazira.
Haleluya. Kuna mchawi? Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna.
Ntawe,
Nasikia vinanizidi. Hakuna mwenda mbinguni.
nta murozi wowe.
Mwambie jirani yako tena hakuna mrozi wa kukuroga.
Mubarire uwo mwegera ati ntawe uhari.
Eti mrozi mchawi anataka kuja akuharibie kazi yako. Bila we kumpa ruhusa.
Ngo umurozi akaza ngo akononera akazi kawe utamuhaye uburenganzira, bari bugukure ku kazi mu nkomezi z'uburozi.
Mchawi eti watanitoa mimi kukazi. Watakutoa kukazi kwa nguvu ya kichawi. Wanapita mlango upi?
No umuryango bawukuye hehe?
Upi? Eti watakuja kwa njia moja. Yaani watakuja wote pamoja.
Ngo bazoza bari hamwe, bazoza bari hamwe, abazoza ari bari hamwe canke 10, ariko kugira ngo baze kuroga bashike aho hantu,
Wote, hebu twende pamoja. Wanakuja 7 pamoja au 10 pamoja. Lakini ili waje kukuroga, wanafika sehemu ile, bomu wanalokutana nalo. Bomu wanalokutana nalo.
ubu ibombe bari buhure nabwo baca basanzara,
Kila mtu anakimbia kivyake. Kila mtu kivyake.
umuntu wese giti ciwe.
Na hawa, yani Kila mmoja kwenye yuko, jamani, walisalimika.
Umwe wese akabaza mwene data, mbega wewe warokotse?
Mwingine anasema, la, mimi nimeponea lakini nilianguka sehemu.
Jewe narokotse muga.
Sikujua kitu gani kimeniumiza.
Naguye ahantu sinzi icyabaye.
Siku moja mchawi mmoja, hii nyumba ilikuwa ngali ya bati chini. Akaja eti anakuja kuwanga juu ya mabati. Anapita pita juu ya mabati. Nikamsikiliza.
Umunsi umwe iyi nzu yari hasi ikozwe n'amabati hejuru, noneho haza umuntu umurozi araza ku mabati.
Mchawi akaja akapita juu ya mabati. Nafikiri wengine mnajua, unasikiaga anakanyaga bati ni kama mguu unataka kudumbukia ndani, ni kama anataka kutoboa bati kabisa.
Ndazi abandi murabizi, umurozi yari hejuru ku mabati, ni nk'uko umengo agomba kugwa mu nzu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni kama anataka kutoboa bati.
Umengo agomba gutobora ibati.
Sasa nikasema sina haja ya kukemea.
Je ndabona nti ntabwo
Bwana atashughulika.
ndi bukankamire, Yesu wenyene ariko igikorwa.
Unajua kuna wakati mwingine unakemea kemea maombi ya uoga. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nini wewe?
Urazi hari igihe ukankamira kubera ubwoba, ati mu izina rya Yesu gute?
Eti usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Ijambo riravuga ngo ntuhamagare izina ry'Uhoraho kuba imfagusa, kubw'ubusa gusa.
Nilikaa kimya tu.
Narahoze jewe.
Kuna kijana alikuwa analala karibu ya dirisha fulani la nje. Alikuja kusikia tu kitu, mtu anaanguka chini, buu, chini, buu,
Jewe narahoze gusa. Hari umusore yari aryamye munsi y'idirisha ku ruhande rwo hanze, igihe yagiye kumva yuko ikintu kiguye hasi, ikintu kiguye hasi.
buu. Hata kama nimeanguka nitarudi tena. Ndio maneno alitamka ya mwisho hayo.
Uyu yumva avuze ngo naho naguye ngo ndagaruka kandi.
Hata kama nimeanguka nitarudi. Akaenda. Wiki nzima hakutoka ndani.
Indwi yose ntiyavuye mu nzu.
Wengine si wanamjua hapa Mahmud Rukonga, barabara ya 5 hapo. Akaja mtu alikuwa anakubalika mchawi Buyenzi.
Aho umurozi bakujya gatanu yaraje aravuga ati agutunze urutoki uwo munsi wacurengana
Akikuwa kutunga tu kidole, hiyo leo haupo. Haupo.
wacu.
Akachezea kwenye waya wa umeme.
Aha akinira ku rutsinga rurimwo umuyagankuba, akiniye ku rutsinga rurimwo umuriro.
Alichezea waya wa umeme. Hii sio historia. Barabara ya 5 hapo namba 20 na si mbali.
Si inkuru, ni ngaho kujya gatanu inzu ya 20 na kangahe.
Ni Buyenzi. Cheza kwenye waya wa umeme.
Yakiniye ku rutsinga rurimwo umuriro,
Akafikiri ni wale wanaomuogopa ogopa Buyenzi.
yiyumvira yuko ari barya abatinya.
Cheza kwenye waya wa umeme.
Akinira ku rutsinga rurimwo umuriro.
Kwanza niliomba nimuone. Maana nilikuwa nasikia sifa zake sijamuona rasmi. Nikasema Bwana nataka kwanza nimuone. Unayo mamlaka ya kuamuru wewe.
Kubera yari yamamaye, ndavuga nti jewe ndakeneye ko namubona.
Mamlaka unayo na wewe ya kuamuru.
Ufise ubushobozi bwo gutegeka,
Nataka nimuone.
shaka ndamubona.
Akaja mzee na fimbo yake tu.
Araza umutama,
Fimbo yenyewe mkono wa mtu.
iyo nkoni ya kwari ukuboko k'umuntu, aza aratungagiza.
Anakuja hivi. Mkono wa mtu. Alafu anakuwa mbele hivi. Bwana ananiambia unaona ule uliomba aje?
Amaze gushika nka imbere, ati wa wundi wategetse yuko aza ngujya araje, ngujya araje.
Ndio yule anakuja. Ndio yule anakuja pamoja na mwingine mwenzie anaitwa Mohamed Bakari ya 4 namba 20. Wote wachawi wa mashuhuri.
Abarozi b'abahizi baraje.
Akaja na fimbo yake.
None haraza n'inkoni ye, ndamwitegereza.
Nikamwangalia. Huyu Mohamed Bakari, huyu namfahamu. Huyu naye huyu ndo nilikuwa simjui vizuri, mrefu kabisa.
Muhammad Makari uyu wundi niwe, ubu niwe ntanizi muremure by'ukuri.
Nisema karibu wazee, karibuni wazee. Si Bwana Aisha anaambia ni wanani?
Batamakazi.
Naambia karibuni.
Yesu yamaze kumva rero aribo ndabaha ikaze kazi.
Karibuni. Habari za hapa kijana? Salama.
Namahoro mzee.
Sasa kaanza kufanya uchawi wake kupitia fimbo.
Noneho biciye muri iyo nkoni atangura gukora uburozi.
Nataka meza ya hivi, ya hivi, ya hivi, ya hivi. Yaani anaonesha kupitia fimbo, kumbe yeye iko anaroga. Wewe usipoelewa utaelewa kwamba ni kweli anakupa size ya meza. Kumbe sio size, yeye iko anaroga tayari.
We yavuze ngo ashaka ngo imeza yagutya yagutya, ayigeranisha iyo nkoni yiwe yarafise, ariko araroga.
Nataka ya hivi, ya hivi. Nikamwambia hiyo meza kwangu haipo.
Ati ubwo buringanire bw'iyo meza iwanje ntayihari, ariko kwa Yesu Kristo irahari.
Lakini kwa Yesu Kristo ipo. Kwa Yesu ipo.
Kwa Yesu mugabo iwanje ntihari.
Lakini kwangu haipo. Haleluya.
Amen.
We naona wewe mtu wa Tanga
Wewe unabona ukomoka Itanga, wewe ukomoka Itanga.
Wewe unatoka Tanga wewe. Tanga ni Tanzania hapo.
Itanga ni muri Tanzania.
Kuna sehemu tatu zinazosifiwa kwa uchawi Tanzania.
Hariho ahantu hatatu Tanzania, ahantu hatatu hamamaye ku vy'uburozi.
Mtu wa Tanga wewe.
Oh, wewe uri Tanga.
Twende zetu bana, mtu wa Tanga huyu.
Twigira unuwitanga.
Nikamwambia hapana, si mtu wa Tanga, mimi mwenyeji hapa hapa Burundi mimi.
Ati jewe inkomoko yaha, inkomoko yanje naha.
Twendeni, twende ndugu yangu, twende.
Ntabwo ndi uwitanga.
Wakakata hivi wakaenda.
Noneho barasohoka baragenda.
Nikasema asante Yesu kumnionyesha. Namuona sasa.
Ndavuga nti Yesu wakoze kumunyereka none ndamubona.
Asante Bwana.
Wakoze Yesu.
Nashukuru.
Ndashima.
Asante kabisa kumnionyesha.
Urakoze Yesu.
Hiyo ilikuwa ni Jumamosi.
Aho hari kuwa gatandatu.
Jumapili usiku
Kuwa Mungu mwisho.
kuamkia Jumatatu
Kuvyukira kuwa mbere.
akaja juu ya bati tena.
Aza
Barabara 3 namba 7 hapa ndio nilikuwa naishi, si mbali.
naho
Sio story, ni kweli. Ya 3 namba 7 ndio mimi nilikuwa nakaa mimi.
iyo si inkuru, uko nukuri naba ngaho ugindwi.
Akaja juu ya mabati usiku.
Aza ku mabati mw'ijuru.
Ki. Unasikia ni paka, lakini unasikia hii ni paka kweli ya aina gani?
Ukumva yuko ari akayabu, ariko aka kayabu gafise nk'ibiro 150, wibaza ko ari akayabu.
Paka ina kilo kama 150. Sasa unasikia ni paka gani hiyo? Inatia mguu, unasikia ki kama mabati kaka kaka ki kaka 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 ki kaka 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 ki kaka kaka kaka.
Noneho ako kayabu gahonyoye ukumva amabati agomba akanyigwa akavuga cyane.
Kaka kasema sikiliza, simama hapo hapo nikuhubiri Injili.
Ndavuga ntumviriza. Ati guma ngaho ndakubwira ubutumwa.
Nikaanza kumwambia Injili.
Ntangura kumubwira ubutumwa.
Yesu alimshinda Ibilisi zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
Yesu yanesheje Satani. Yaheze imyaka 2 irenga.
Sasa kama Ibilisi alishindwa, ambaye ndiyo baba yako, na wewe hautaweza.
Noneho nimba Satani yanesheje ari we so, nawe ntabwo uri bushobore.
Sana kushauri, okoka.
Rero ndaguhanuye, kizwa.
Yesu anakupenda.
Yesu aragukunda.
Okoka.
Kizwa, kizwa.
Okoka. Yesu anakupenda.
Yesu aragukunda.
Sinisha muamuru asitoki.
Je namaze gutegeka, nta burenganzira afise bwo kuva ku mabati.
Hana ruhusa ya kutoka. Hana hiyo ruhusa.
Nta burenganzira afise.
Akabaki hapo.
Aguma ngaho.
Ni okoka.
Kizwa.
Okay, sasa sikia.
Umviriza rero, ndakurekuriye uragenda.
Nakuruhusu uende. Ukirudia tena hapa, nakuruhusu uende uokoke.
Niwasubira kugaruka ngaha, ndakurekuriye ugende, ariko ukizwe.
Usipookoka, ukirudia tena hapa,
Nutakizwa ukagaruka ngaha,
utaona kile Yesu atakufanyia.
uzobona ico Yesu ari bukore.
Akaenda.
Aragenda.
Jumatatu usiku akarudi.
Noneho kuwa mbere mw'ijoro agaruka.
Alivyokuja juu, safari alitupwa chini, boom. Akaenda ndani, akafanya si unasikia hapo, ilikuwa ni Jumatatu jioni, akafanya Jumanne, akafanya Jumatano, akafanya Alhamisi, Ijumaa walikwenda kuzika.
Amaze kugaruka yakororewe hasi. Noneho amara kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa gatanu, kuwa gatandatu bagenda kumuhamba.
Kwenda kumzika.
Bagiye kumuhamba.
Babu amefariki.
Oh, yapfuye mama.
Babu amefariki, amechezea waya wa umeme.
Yakiniye ku rutsinga rurimwo umuyaga nkuba.
Na wewe jijue, wewe ni waya wa umeme, hakuna wezaye kukuchezea.
Nawe wimenye yuko urutsinga rurimo umuyaga nkuba ntawe ushobora gukinirako.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake.